Historia na ni tukio kubwa katika historia yetu ya kisiasa na kikatiba. Tangu bunge letu lianzishwe mwaka 1926, takriban miaka 96 iliyopita, haijawahi kutokea spika amelazimishwa kujiuzulu kwa namna ambayo Spika Ndugai amelazimika kujiuzulu hapo jana. Haijawahi kutokea katika miaka 96 ya bunge letu. Katika kipindi chote hicho haijawahi kutokea, angalau kwa ufahamu wetu, kukawa na ugomvi wa waziwazi wa namna ambao umetokea kati ya Spika Ndugai na rais wa bunge, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Haijawahi kutokea tumeona aina hii ya ugomvi ukionyeshwa mbele yetu hadharani. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ni tukio la kihistoria kwa maana hizo mbili. Maana kwamba haijawahi kutokea kwa spika kulazimishwa kujiuzulu namna hii, na kwa mtifuano wa aina hii kutokea kati ya mkuu wa muhimili wa bunge na mkuu wa muhimili wa serikali ambaye vile vile ni mkuu wa nchi. Sasa kujiuzulu kwa namna hii kuna maana gani kisiasa na kikatiba? Jambo la kwanza ni kwamba kulazimishwa kwa Spika Ndugai kujiuzulu kunathibitisha wazi kabisa kile ambacho tumekisema kwa miaka mingi, kwamba kwa mfumo wetu wa kikatiba na kiutawala, ukweli ni kwamba tuna mhimili mmoja tu wa dola, na mhimili huo unaitwa rais. Nchi yetu angalau takriban tangu mwaka 1962 ilipogeuzwa kuwa jamhuri, imetawaliwa kutoka ikulu ya rais. Vyombo vingine vyote vya mamlaka, bunge na mahakama, vimekuwa chini ya kivuli kikubwa cha rais. Rais amekuwa na nguvu kubwa kuliko vyombo hivi viwili ambavyo katika utaratibu wa kawaida wa katiba ya kidemokrasia vinatakiwa vidhibitiane. Rais anatakiwa adhibitiwe na bunge. Ndio maana ya mamlaka ya bunge kwenye katiba yetu kwamba bunge linaweza likamdhibiti rais kwa kumuondoa even madarakani kwa kupitia utaratibu wa impeachment, au kwa bunge kuidhibiti serikali inayoongozwa na rais kwa kupitia mamlaka yake ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, na kura ikipita waziri mkuu na baraza la mawaziri linavunjwa, na taratibu zingine za udhibiti na uwajibishaji ambazo zipo katika katiba yetu. Sasa kwa miaka yote hii 60 ya uhuru tangu mwaka 62, utaratibu huu wa mihimili mikuu mitatu inayodhibitiana umevurugwa, kwa maana kwamba rais amekuwa na madaraka makubwa sana. Rais wetu ni rais wa kifalme, mamlaka yake hayana udhibiti, hawajibiki kisheria mahali popote, anawajibika kwa Mungu wake tu. Na hiki kitu huu utaratibu umejionyesha wazi katika hili sakata ambalo limepelekea kujiuzulu kwa Spika Job Ndugai. Kitendo alichofanya spika cha kuzungumza juu ya hatari za kuwa na deni kubwa la nje sio kosa kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, sio kosa kwa mujibu wa sheria yoyote ya Tanzania, lakini kwa utaratibu wetu wa kiutawala wa muda mrefu, rais huwa hakosolewi hadharani hata kama si kosa. Kwa sababu rais hakosolewi hadharani, ana mamlaka yasiyotofautiana na ya kifalme. Ndio maana Spika Ndugai amelazimishwa kujiuzulu. Kusema haya ambayo ninayasema haina maana kwamba Spika Ndugai anafaa au alifaa kuwa spika. Hiyo sio maana yangu. Nachotaka niweke wazi hapa ni kwamba Spika Ndugai katika historia yetu yote ya kibunge hatujawahi kuwa na spika wa hovyo na ambaye amevuruga bunge na kulifanya bunge kuwa chombo kinachotumikia Ikulu kuliko spika mwingine yeyote. Narudia haya tunayoyasema kwamba kusema juu ya deni hakukosea haina maana kwamba Spika Ndugai kwa muda ambao amekuwa spika alikuwa anafaa au ameendesha bunge kwa namna inayofaa. Spika Ndugai alikuwa kibaraka wa Rais John Pombe Magufuli, alikuwa kibaraka wa Ikulu kwa kipindi chote alichokuwa spika. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba kujiuzulu kwake kumetokana na kitendo cha kuzungumzia juu ya deni la taifa hadharani ambalo sio kosa, lakini kwa mujibu wa mila na desturi za utawala wa CCM hilo ni dhambi kubwa. Hiyo ni dhambi kubwa, na ndio maana amelazimika kujiuzulu. Sasa hii ina maana gani sasa tunakoelekea mbele? Rais kutawala mihimili mingine ya bunge ni kudhihirisha kwamba nchi ina mfumo wa kiutawala na wa kikatiba wa kidikteta. Naomba nirudie tena. Kwa rais kumlazimisha spika, hata kama spika mwenyewe ni wa aina ya Job Ndugai, kuondoka madarakani kwa kusema jambo alilolisema ni kudhihirisha kwamba mfumo wetu wa kikatiba na kiutawala ni mfumo wa kidikteta. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema mara mbili wakati wa utawala wake, mwaka 67 wakati tukiwa na katiba ya mpito, na mwaka 78 tukiwa na katiba hii hii ya mwaka 77. Baba wa Taifa alisema kwamba kwa mamlaka nilionayo kama rais wa nchi, kwa mujibu wa katiba hii, nina mamlaka ya kidikteta. Huyo alikuwa baba wa taifa miaka 44 iliyopita. Mamlaka ya rais wetu kwa mujibu wa katiba ni mamlaka ya kidikteta, na ndio maana maspika wetu wote tangu mwaka 62 wamekuwa vibaraka wa Ikulu. Ndio maana bunge letu limekuwa halina mamlaka wala hadhi wala heshima inayotakiwa kuendana na bunge ambalo ni chombo cha kuiwajibisha serikali na chombo cha uwakilishi wa wananchi. Ni kwa sababu katiba yetu imemfanya rais amekuwa na mamlaka ya kidikteta kwa mujibu wa kauli ya baba wa taifa. Na kwa mnaopenda kuthibitisha, kauli hii imenukuliwa vile vile katika taarifa ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba maarufu kama Tume ya Warioba, kwamba rais wa Tanzania kwa katiba ya sasa ana mamlaka ya kidikteta. Na hii imejidhihirisha kwa mara nyingine tena jana.
Na wiki hii. Sasa tunaendaje mbele? Sisi wa Chadema tumesema mara nyingi na tumerudia tena wiki iliyopita wakati wa salamu zangu za mwaka mpya kwamba tatizo la kimsingi la Tanzania ni tatizo la mfumo wa kiutawala na wa kikatiba, na dawa yake ni sisi wa Tanzania kupigania katiba mpya, katiba itakayofanya huu mfumo wa utawala unaomfanya rais kuwa na mamlaka ya kidikteta ubadilike, tutengeneze mfumo utakaofanya rais aweze kuwajibika na kuwajibishwa pale inapohitaji, ili kufanya bunge liwe kweli chombo cha uwakilishi wa wananchi badala ya kuwa chombo cha kupiga muhuri maamuzi yanayofanywa mahali pengine. Na katika historia ya nchi yetu maamuzi karibu yote yamekuwa yanafanywa na Ikulu, halafu bunge linapiga muhuri tu. Ni katiba mpya ndiyo itakayohakikisha kwamba tunakuwa na bunge ambalo litawakilisha maslahi ya wananchi, ambalo litatetea haki za wananchi pale zinapokanyagwa, ambalo litaweza kuidhibiti serikali na kumdhibiti rais pale inapohitajika. Ni katiba mpya, ni katiba mpya, ni katiba mpya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kwa tukio hili ambalo limetokea litukumbushe na liwakumbushe wale ambao wanafikiria kwamba katiba mpya sio muhimu, au wale wanaofikiria kwamba tunaweza tukafanya tu marekebisho kwenye mambo madogo madogo. Swala ni mfumo mzima wa kiutawala unaotengeneza mamlaka ya rais isiyokuwa na udhibiti, na dawa yake ni katiba. Na tuna rasimu ya katiba iliyotokana na maoni ya wananchi, rasimu ya katiba iliyowasilishwa kwa wananchi na Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoongozwa na Jaji Joseph Warioba. Tupiganie tuwe na katiba inayotokana na maoni yetu. Tuipiganie hiyo ndiye iwe katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpya, iwe ndiye mwongozo kwa nchi yetu upya, ili tuweze kutengeneza nchi ambayo itajali haki za wananchi wake, nchi ambayo itawezesha wananchi wake kwa kupitia kwa wawakilishi wao wa kuchaguliwa katika chaguzi huru na za haki, kuwawakilisha bungeni na kuidhibiti serikali. Nawashukuruni sana, nitafurahi kujibu maswali yenu kama yatakuwepo. Asanteni sana.